Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema bado tatizo la udhalilishaji kwa wanawake na watoto kutokana na kukosekana uadilifu baadhi ya watendaji wa taasisi za sheria na polisi. Dr. Shein ameeleza hayo wakati akifungua mahakama ya watoto Mahonda mkoa wa Kaskazini Unguja, ikiwa ni mwendelezo wa maadhimisho ya siku ya sheria Zanzibar. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Katika hotuba yake kwa wananchi, Dr. Shein amesema kuwa vitendo vya aina hiyo ni kinyume na mafundisho ya dini, malezi pamoja na katiba na sheria zilizopo ambazo baadhi yake zimepata tuzo kwa ubora wake, ikiwemo sheria ya mtoto nambari 6 ya mwaka 2011 ambayo imepata tuzo huko Geneva kutokana na ubora wake duniani.
Vyombo vyote ni vya serikali, mahakama za serikali, mahakimu, majaji wa serikali, jeshi la polisi la serikali, kamishna na wasaidizi wake wote wengine watu wa serikali, na vile vya SMZ, idara maalum zote vya serikali. Hakuna kilichokuwa si taasisi na chombo cha serikali. Kwa tuitumikieni serikali yetu kwa busara sana, kwa uwazi sana na kwa ukweli, ili haya ambayo leo imetukusanya hapa ya mambo ya kimahakama, ya kisheria na kuweka insafu nzuri za mahakama watoto wetu, iwe lengo hili la serikali lifanyike kwa umahiri mkubwa na lengo letu liweze kufanikiwa katika kuwapa haki vijana wetu.
Dr. Shein amesema kuwa jamii ina dhamana kubwa ya kulea vyema watoto, kwani ni dhahiri kwamba kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha haki za watoto zinalindwa na maslahi yao yanazingatiwa kuanzia kwenye ngazi za familia na sio kwenye vyombo vya sheria peke yake. Sambamba na hayo, Dr. Shein ametoa wito kwa wananchi kujitokeza kwenda kutoa ushahidi pale unapohitajika ili kuepuka kesi za udhalilishaji kuishia majumbani, hatua ambayo pia itasaidia serikali kufikia malengo yake iliyojiwekea. Dr. Shein pia ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa majaji, mahakimu, makadhi na watumishi wote wa mahakama kwa kuendelea kutekeleza majukumu yao ya kutoa haki kwa wananchi.
Pongeze Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, majaji wote na mahakimu wote kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kuendesha kesi za aina mbalimbali za jinai, za mahakama na nyingine.
Mapema waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman amesema kuwa atahakikisha wizara yake inaendelea kutoa mashirikiano na taasisi nyingine ili kuhakikisha sheria na haki nyingine zote za mtoto zinapatikana.
Tumesikia mheshimiwa, kazi yetu ni kusimamia na utekelezaji wa haki kwa vijana wetu. Asante sana.
Naye Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu akaeleza taratibu za kuanzishwa kwa mahakama hiyo.
Napenda nitoe taarifa kuwa taratibu zote za kuanzishwa kwa mahakama hii zimekamilika, zikiwemo za kutoa tangazo la kisheria katika gazeti rasmi la serikali, ambapo tayari lipo kwa Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa hatua zake za utangazaji. Aidha, tayari nimemteua hakimu wa mkoa wa kuendesha mahakama hii ambaye ni Mheshimiwa Naila Abdulbasit.
Amesisitiza kuwa mahakama kwa upande wake inashirikiana na serikali katika kupiga vita vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa watoto na kuhakikisha kesi za aina hiyo zinapewa kipaumbele na hazichukui muda mrefu katika kumalizika kwake, ambapo haitozidi miezi 6. Akitoa taarifa ya mradi wa jengo hilo la mahakama ya watoto, mrajisi wa mahakama kuu George Joseph Kazi amesema kuwa ujenzi wa mahakama hiyo umedhaminiwa na shirika la maendeleo ya watoto ulimwenguni UNICEF, ambalo lengo lao kuu ni kutoa msaada wa kitaalamu na kifedha kwa ajili ya maendeleo ya haki ya mtoto kulingana na sheria ya mtoto nambari 6 ya mwaka 2011.
Mradi wa ujenzi wa mahakama ya watoto ulianza rasmi tarehe 4 mwezi wa 10 2015 na kutarajiwa kumalizika mnamo mwezi wa Machi mwaka 2016. Ujenzi wa jengo hili ulikamilika mwezi wa Disemba mwaka jana. Kwa ujumla, mradi huu uligharimu kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 106,996,220 hadi kumalizika kwake.
Mwakilishi wa UNICEF katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Maniza Zaman katika hotuba yake amesisitiza kuwa shirika hilo la Umoja wa Mataifa litaendelea kushirikiana na kuiunga mkono Zanzibar katika kuhakikisha watoto wanaendelea kupata haki zao za msingi.
In Zanzibar, this commitment to strengthen justice institutions for social and economic development is reflected in the ongoing National Legal Sector Reform Program led by the Government of Zanzibar with support from the United Nations and the European Union.
Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.